Lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillah walhamdulillah Muhammadur Rasulullah la quwwata illa billah. Bismillah ala dini wa nafsi, bismillah ala ahli wa mali, bismillah ala kulli shay'in a'tanihi rabbi, bismillah khairil asma, bismillah rabbil ardi was samaa, bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi da, bismillah iftatahtu wa billahi ikhtatamtu wa ala Allahi tawakkaltu la quwwata illa billah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukaidiriki saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wenzetu wengi tu hawajafa bado, lakini wanaumwa sana, hawawezi kufunga. Tena wana sababu za kisheria. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini anaruhusiwa kula, alafu atakuja kulipa katika siku zijazo. Kwa hiyo kuna ruksa mbili hizi, watukufu wa Islam, tumeruhusiwa kisheria. Unaweza ukaacha kufunga kwa sababu ya ugonjwa au safari. Sasa kuna wengine hawako safarini, lakini wagonjwa sana, hawawezi kufunga. Tena sio wamo majumbani mwao, wamo mahospitalini, Sheikh, wanaumwa sana. Sisi tukajaliwa na Mwenyezi Mungu, tuna afya nzuri, tuna uwezo, tunafunga. Jambo la kusema alhamdulillah. Hebu tuseme mara moja alhamdulillah. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu kisha ndugu zangu Waislamu, mfano wa maisha ya dunia ni kama mfano wa mchezo fulani. Hata Qur'ani inathibitisha, mathalu hadhihi alhayati dunya, mfano wa haya maisha ya dunia, laibun wa lahwun, yani ni kama michezo michezo fulani na pumbao fulani, mtu anapumbazika alafu muda ushapita. Dunia ni kitu cha kutahadhari nacho sana. Ndio maana kauli ya mwisho katika aqwalu nabi, katika kauli za mtume zile za mwisho mwisho, aliwaambia masahaba, ittaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia na muwaogope wanawake. Haya mambo mawili watukufu wa Islam mazito sana, japokuwa wafasiri wa hadithi akina Imamu Nawawi rahimahullah wanasema dunia iliyokusudiwa hapa ni pesa, na wanawake waliokusudiwa hapa ni uzinifu. Yaani maana yake ni kwamba ogopeni. Wengine wakasema makru nisa, vitimbi vya wanawake, hata kama mkeo wana vitimbi hao, ogopeni vitimbi vya wanawake. Wengine wakasema ogopeni wanawake, ogopeni zina. Lakini dunia ni pesa. Tunapoteza muda mkubwa kwa kutafuta pesa, lakini hatupotezi muda mkubwa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni chansi kubwa tu tumepata, tuitumie mpaka tuimalize. Hizo siku 10 na ngapi zilizobaki tuzitumie hizo kikweli kweli kabisa, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana shadda mizara wa ayqadha ahlahu wa ahya layla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa zikifika siku 10 za mwisho tu za Ramadhani, shadda mizara, anafunga vizuri kikoi chake, wa aiqadha ahla, anawaamsha watu wake wa familia, wake zake, wa ahya laila, anauhuisha usiku wake, kwa maana anakesha kucha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mambo matatu alikuwa anafanya: anafunga kikoi vizuri. Kikoi, watukufu wa Islamu, kinachokusudiwa hapo sio nguo. Kikoi kinachokusudiwa hapo sio nguo. Ai kana la yati ahlahu, alikuwa hawaendei wake zake kwa tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Yakunu mu'takifan fi al-ashri al-awakhir min Ramadhan, anakuwa yuko kwenye i'tikaf katika siku 10 za mwisho za Ramadhan. Ukiwa katika i'tikaf huruhusiwi kufanya jimaa, huruhusiwi kutenda tendo la ndoa. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Kaeleza vizuri al-Imam Abi Abdillah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi katika tafsiri yake kwamba jimai ni marufuku ukiwa mu'takifan, lakini kwa sharti kama utakuwa uko i'tikafu msikitini. Kuna watu wengine wanakaa siku 10 zote msikitini, haifai kutoka ukatende tendo la ndoa na mke wako. Lakini kama hauko i'tikafu unaweza ukatumia. Hatari sana. Halafu Waislamu sisi kama hatutaki kufata Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafeli katika mambo mengi sana. Unajua hata aliposema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa kuchelewa, kwani kuchelewa kula daku hupatikana baraka. Kuna watu wengine wanalala, anakula saa 3 za usiku au saa 4 baada tarawih ndo anakwenda kula daku. Hiyo sio daku ya kisunna. Daku ya kisunna kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, sio daku ya saa 3, saa 4. Alafu anakwambia mimi bwana siwezi mambo ya kula usiku sana. Sasa unamfanyia umwinyi hata Mungu shekhe? Umwinyi wafanyie binadamu bwana, unaleta umwinyi hata kwa Mungu shekhe? Haya, ukila chakula wewe usiku ndio utakufa. Wewe unatakiwa ule chakula usiku sana kwa kumfuata nani? Bwana Mtume Muhammad. Mungu ndio kiongozi wetu. Usilete umwinyi umwinyi tena katika dini mzee. Na hujaambiwa ujaze mtumbo wako. Unatakiwa ule kiasi tu, hata kama glasi moja ya maziwa, hata kama tende punje 3. Sio lazima kujaza mtumbo. Kinachotakiwa ni kula katika wakati muwafaka, usiku sana, karibu na alfajiri. Na baraka inayokusudiwa hapa ni quwwatul jasadi, nguvu ya kiwiliwili ndio inayokusudiwa. Utapata baraka, maana utapata nguvu, utakuwa uchokichoki. Lakini mtu anakula daku saa 4 za usiku, ikifika saa 7 baada salati dhuhri au kama hivi baada salati aljumaa mubasharatan, wewe mtolee salamu tu, wa alaikum salam. Yale atakuitikia salamu hawezi, kachoka. Hakuna daku katika wakati muwafaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Watukufu wa Islam, mimi nilikuwa na mengi ya kuongea, tungeongea hapa mpaka saa 9, Laiti kama ingekuwa huyu mwenyeji wangu hakuja, mwenyeji wangu wa kule Kenya, nilitembelea Kenya, nimekaa miezi miwili kule, na sio Kenya tu, mpaka Ethiopia. Kwa Saidina Bilali nilifika. Na ukifika katika ardhi yenyewe ile utaona kabisa hapa katokea bwana mkubwa. Allahu Akbar. Ethiopia kwa Saidina Bilal ibn Rabah, kipenzi cha Mtume Muhammad. Sasa bahati mbaya nilimwacha nyumbani mgeni, basi Mwenyezi Mungu akamleta. Mimi nilijua labda ataswali kule kule tu, nilimwona kachoka, nikaona nisimsumbue, nikamwacha kule. Lakini kwa sababu yeye kaja, sithubutu mimi kuongea ongea mbele yake. Huyu ni Msomali lakini mzaliwa wa Kenya, anaitwa Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Ahmad. Huyu ni mmoja katika ma international preachers, yani wale wahubiri wa kimataifa wa Kiislamu. Anasilimisha wazungu Sheikh. Allahu Akbar. Wazungu anasilimisha. Tumekwenda Ethiopia, kasimama dakika 5 wamekuja kusilimu watu 60. Watu 60 Sheikh. Anaongea lugha 12. Lugha 12. Sasa wewe umeng'ang'ania tu na kindengeko chako, mwabe wanabulaga kwako soga babulige hicho hicho tu. Lazima usome na lugha zingine. Basi hata Kimasai hujui. Sasa nenda kawaambie Wamasai kule Arusha wamjue Allah. Utawaambia kwa hicho? Hao Makonde kang'ang'ania Kimakonde tu. Eti Mungu akapembejeka. Eti Mungu abembelezeki. Mungu anabembelezeka wewe. Kwa Makonde bwana wananichanganya mimi wakati mwingine. Mungu anabembelezeka. Eti Mungu akapembejeka. Na wale wa kule ukivuka kule, ukivuka mto Ruvuma, wale wa Makonde wa Msumbiji kabisa, wale wanamuita Chitwadi. Chitwadi apembejeka, na wao wanasema eti Mungu abembelezeki. Akiamua kaamua. Ni kweli watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu habembelezeki, lakini katika mambo yale ambayo ni muhali kumbembeleza. Kwa mfano wewe unambembeleza Mungu akufanye uwe mwanamke, itawezekana? Itawezekana wapi bwana? Subhanallah. Kuna mambo ambayo habembelezeki Mwenyezi Mungu, lakini katika kukosea kosea, kufanya makosa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na katika hadithi nyingine pia ya Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Mtume anasema inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi al-istighfar. Hakika kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unambembeleza, nisamee, nisamee, anakusamee.